Kumbavu mingi wewe Gachagua, kumbavu kitu kibaya sana. Kumbavu sana, hata nikushika naweza kukufanyia mbaya sana. Kumbavu zaidi. Huwezi kuwa unaongea kama sisi hatuko watu wa kutetea rais. Unafikiri wewe ndio mwanaume kimuntu kamuntu hivi hivi. Nikikushika hivi nitakuonyesha vizuri sana. Kumbavu, heshimu rais, nyoko nyoko. Kila mara umezoea rais. Kwani rais ni bibi yako? Hauna bibi, unaweza ongea naye kila siku. Ni vitina mingi. Kumbavu sababu tulikufuta kazi. Nyoko nyoko. Gachagua umezidi sana. Ukienda kila pale unataka kuiga rais. Musangerere. Anakuja anawaambia Musa nyoko nyoko mavi hii Gachagua. Kumbavu ya mtu. Kumbavu ya mtu. Ni kushikwa, unafaa kushikwa immediately saa hii na ufinywe hiyo policy zako vizuri. Kazi mabebi, kazi mo easy kazi. Kushangaa sana na sio kushangaa. Nimeongelea juu ya masemeji yangu wa Kikuyu. Hii tabia inazidi sana. Na Gachagua ndiye anafanya watu waanze kujua Wakikuyu kwani wako aje. Gachagua wako na mauchungu mingi. Huyu Gachagua ama shares mwenye tumemvuta kazi. Anataka kucompete na rais. Anataka kujifanya yeye ni maarufu sana Kenya mzima. Yeye anaweza ongea anything. Sababu hakuna mtu atamshika, he cannot be arrested. Who tell you that? Tutaku arrest hivi karibuni. Huyu jamaa ako na mauchungu sana kwa rais. Matamshi ama matusi kwa rais. Kuita Kasongo ati Kasongo mwizi. This is not Kasongo, this is the president of Kenya. Umetoa ukumbavu huko Central, unataka kuambukiza kabila zingine na hiyo upusi yako ya bloody fucking ati Kasongo. Ati mwizi, ati muuaji, ameua nani? Wakati Uhuru Kenyatta akiwa, Uhuru Kenyatta upresidency yake ndio watu wamekufa wengi. Aungeandamana Matiang'i akuachilie na Kibicho. Ungefinywa. Ndio maana miili mingi yote ilipatikana River Yala, Tana River, kila pahali. Aungeongea utusi Uhuru Kenyatta. Wakikuyu walikuwa wamenyamaza. Uhuru Kenyatta akiwa State House alikuwa amefungua bar club ya kukunywa pombe. Amukuuliza. Saa hii wamama wako na macho kubwa mtogoro. Kama huyu Martha Karua mtogoro macho kubwa. Saa hii wakati wa Uhuru hawakuongea sababu Uhuru ni Mkikuyu, Uhuru ni wetu. Uhuru ni wetu. Uhuru ndiye amemaliza watu wengi. Na ungeongea vibaya. Vile Gachagua anaita rais machina hapa. Ungeshikwa Matiang'i angekushika immediately. Aungeandamana vile mmingeandamana, amungeingia bunge vile muliingia kama ni wakati wa Matiang'i. Sababu Wakikuyu walikuwa wanatetea utamaki, upresidency yao. Hakuna mtu angetoka huko Thika Road akuje kuandamana sababu Uhuru alikuwa ni Mkikuyu. Saa hii huyu ndiye Arap Ruto. Hiyo ukabila ndio maana huyu Gachagua anaenesha na tunamuona. Tunampimia mbali wewe Gachagua. Gachagua wewe tuko miaka moja, wewe ni kumbavu shetani. Uko sura mbaya, angalia sura yangu na yako. Unakaa kitu kingine hata kuvaa katumbo kanatokea hapa, hujui kuvaa, miguu hakuna, unakaa kama kitu ingine. Kuwa na heshima. Mimi mwenyewe nitakukanyaga kanyaga vibaya sana. Mimi ni mtu hatari. Tuko miaka moja ile nakushindia. Niko na watoto wengi. Ile nakushindia. Nilitahirishwa mbele yako 1977 ukakuja kukula kisu 1979. Hiyo yote nimechunguza. Sababu uko na wewe ni mogoroki mwenda simu. Chaneko eba ni moyo mondo. Kila pahali kanaenda kanataka kujionyesha umaarufu ati kako special kutusi rais. Endelea kutusi rais, tutakukanyaga na tutakufinya finya. Hiyo policy zako na nimesema mara mingi, enough is enough. Wakati wa Matiang'i hakuna kitu ingefanyika. Na wewe Murkomen, I'm supporting you fully hata hapa Marekani. If you carry a weapon, you trying to throw a stone, for example, to a police officer, unakula risasi hapo hapo hapo. Hakuna kesi kotini because you are endangering the life of a police officer. Hiyo ni ukweli ya kabisa. Nakubaliana na huyo kijana. Eh? Act tough, kuwa kama Matiang'i alikuwa. Utetee upresidency. Hakuna mtu anakuja kuletea meheme heme. Enough is enough. Lazima askari wafanye kazi yao. Nimeona haka kamuntu kanaitwa Gachagua kama siasa. Kanaenda kwa kanisa, kanasema ati Ruto, hey, alituma wakora wakaenda kuchoma biashara ya Wakikuyu. Ai! Si wewe ndio ulianzisha hii maandamano? Wakikuyu ndio walienda kuibiana wenyewe kwa wenyewe. Mkikuyu anaibia Mkikuyu mwenzake. Wengine wakaenda huko. Kwani Ruto alituma watu kutoka wapi?
Wakaenda Nyeri supermarket wakaiba, wakachoma. Wakaenda huko Meru wakaiba. Town hapa, si ni Wakikuyu walitoka huko sehemu za Thika Road. Na ni watu yako mliimport kila pahali mkaleta town. Alafu unawekelea rais. Wewe uko na ukumbavu mingi wewe Gachagua, kumbavu kitu kibaya sana. Kumbavu sana, hata nikushike naweza kukufanyia mbaya sana. Kumbavu zaidi. Huwezi kuwa unaongea kama sisi hatuko watu wa kutetea rais. Unafikiri wewe ndio mwanaume kimutu kamutu hivi hivi. Nikikushika hivi nitakuonyesha vizuri sana. Kumbavu, heshimu rais, nyoko nyoko. Kila mara umezoea rais. Kwani rais ni bibi yako? Hauna bibi unaweza ongea naye kila siku. Ni fitina mingi. Kumbavu sababu tulikufuta kazi. Nyoko nyoko. Gachagua umezidi sana. Ukienda kila pale unataka kuiga rais. Musangerere. Anakuja anawaambia Musa nyoko nyoko mavi hii Gachagua. Kumbavu ya mtu. Kumbavu ya mtu. Ni kushikwa, unafaa kushikwa immediately saa hii na ufinywe hiyo policy zako vizuri. Yaani unataka kujionyesha kwa Wakenya, watu wajue Gachagua ni hatari. Hakuna kitu hapa. Kitu gani rais amefanya mbaya hachakosa. Kama ni kanisa amejenga, kanisa ni sawa. Nyinyi kama hamjui Mungu, wengi wetu tunajua Mungu. Hmm? Makosa gani? Amejenga housing. Amefanya kila kitu. Hakuna kitu rais anafanya mbaya, ila tu ni vile mlifutwa kazi wakina Justin Muturi. Wakina yule Mumeru alikuwa analala kwa hoteli ya nini ati Mithika Linturi. Watu wengi hapa nje hawana kazi, wanajitafutia kazi kudanganya tu watu. Ati one term nyoko nyoko. One term, mbona Mungu sema one term kwa Uhuru Kenyatta ama Kibaki? Sababu huyu ni kabila ingine. Ukabila nyoko nyoko ndio umecheza kwa kichwa. Wewe Gachagua ama siasa kumbavu kabisa. Aya Cosmo, Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Ongojea the 60% atakuwa ni Kindiki nyoko nyoko. Hakuna kitu hapa. Kitu gani rais amefanya mbaya hachakosa. Kama ni kanisa amejenga, kanisa ni sawa. Nyinyi kama hamjui Mungu, wengi wetu tunajua Mungu. Hmm? Makosa gani? Amejenga housing. Amefanya kila kitu. Hakuna kitu rais anafanya mbaya, ila tu ni vile mlifutwa kazi wakina Justin Muturi. Wakina yule Mumeru alikuwa analala kwa hoteli ya nini ati Mithika Linturi. Watu wengi hapa nje hawana kazi, wanajitafutia kazi kudanganya tu watu. Ati one term nyoko nyoko. One term, mbona Mungu sema one term kwa Uhuru Kenyatta ama Kibaki? Sababu huyu ni kabila ingine. Ukabila nyoko nyoko ndio umecheza kwa kichwa. Wewe Gachagua ama siasa kumbavu kabisa. Aya Cosmo, Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime. Ongojea the 60% atakuwa ni Kindiki nyoko nyoko.